Wakawa wanakutumia kama kitega uchumi.
Hizo mambo zipo.
Ushakufanyiwa?
Unajua mimi mpaka nilipelekwa polisi.
Eh.
Nilipelekwa mpaka polisi mimi.
We.
Kabisa.
Kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Yaani hivyo vitu, yani mtu akawa anachukua picha zangu, kuchukua picha zangu kama mnavyosema, anaziuza.
Mm. Ndio.
Ushanifahamu? Sasa kule wanavyoziuza, sasa sijui wenyewe huko katika kuuziana ikawaje.
Ndio. Mm.
Ikaja ikaonekana kama mimi nimekula hela za watu.
Kama shilingi ngapi ilikuwa?
Ilikuwa kama shilingi milioni 6.
Ah!
Wallahi lazima.
Wewe unapigwa polisi hata hujui chochote.
Sijui chochote, mimi Oysterbay pale. Nimelala.
Ulilala ndani siku ngapi?
Siku kama tatu.
We.
Ha? Siku kama tatu.
Ah! Ila binadamu wabaya.
Wananiambia bwana, oh, wewe unahusika na masuala ya utapeli, sijui vitu gani, na picha zako hizi, na kweli miamala ilisoma.
Mm.
Nikamwambia jamani, simu yangu hii hapa. Hakuna hata mimi hata utapeli wenyewe siujui.
Mm.
Lakini hawa ni watu tu wa mjini wanachezesha hii michezo.
Ndio. Eh, wanataka kukuchafua.
Na watu wapo wengi. Of course mimi napigaga picha zangu mwenyewe ninazozipenda. Mimi ninachokifanya sio kwamba nafanya kwa sababu eti nifanye sijui nifanye kitu gani.
Ndio.
Mimi napendaga yani namna
Yaani mwenyewe tu picha zako.
Shengesha tu nazipenda.
nazipenda kwa sababu ukiangalia kwa sio nafanya mimi peke yangu.
Mm.
Mbona watu wengi, wasanii wangapi wanapiga wasanii wangapi wanapiga dawa njia picha?
Eh. Eh, unapiga tu picha zako mwenyewe. Sawa. Wengi, wengi ndio.
Lakini kwa nini mimi? Ni basi tu ile mtu wakiamua kukalia kovoni jambo akifanya Sophie anafanya vibaya.
Mm. Eh. Mwakifanya yeye kafanya zuri.
Akifanya kitu fulani basi fashion.
Inakuwa mwao.
Eh.
Ndio kama hivyo. Lakini
Okay.
Na.
sio kwamba kuna namna nyingine tunafanya.
Maswala kutena kutapenda na ikasumba nayo iko sana watu. Miamala inakuwaga mingi.
Eh. Mtu mwenzangu anajifanyia ndo Rashida Wanjara bibi. Kumbe hamjui jamani, mtu alibandika picha wala ubabani, mwenzako anapigia hela huko.
Anatuma. Amjui babani wala mamani.
Hata unajua hiyo issue hata nani huyo dada nani huyo Irene Uwoya alishaizungumziaga
Eh.
Yeah.
Ndio.
namna ambavyo watu wanatapeli kwenye mitandao.
Mitandao.
Kwa hiyo inabidi watu jamani muwe makini. Kweli tuwe makini.
Na swala la Sophie, nasikia babako ni mganga kienyeji.
Mganga kabisa na ndio.
Ndio maana najiamini.
Baba yuko wapi? Kilinge chake kiko wapi?
Kiko hapo Kigogo.
We. Kumbe yuko mjini hapa hapa.
Kigogo ipi?
Hapo round about pale uwanja wa Msako.
Ya sambusa au ya kurudi kigogo cha wote?
Kigogo cha wote.
Basi.
Mambo yake huyo.
Uwanja somo kigogo cha wote.
We.
Kabla kwe dogo dogo center.
Eh. Mtu na machaka yake huyo. We, kumbe una kwa kinaweshu ntendeze. Kuhamba na kuhambuza.
Taongeza.
Eh, semkondo.
Hatutaonga maana nkionga nsafa.
Jamani.
Kwenye vyubu mama tafetwa.
Eh, eh,
Ndio maana Sophie anajiamini somo.
eh, kinga anayo mwenzangu.
Kinga ana, ndio maana nakwambia huwezi kumkalisha chini.
Kinga anayo na anatamba nayo. Ndio maana wanamjaribu, wanamtia vivambo tu, lakini wanamwona bado yuko strong.
Kwa yuko strong. Kwa baba anataka kuinyuma ngapi Sophie?
Eh.
Wapi?
Au ndo mganga jingangi? Kwa baba unaenda kuchukua.
Kwa baba,
Kwa nini tusiende?
Baba anakupa na kuchaji naye mwenyewe.
Kwa nini asinichaji?
Mbona nasikia mganga ajigangi na nyie labda
Nani kakwambia bwana wewe?
eh.
Mganga anajiganga vizuri tu.
Okay.
Kama ajigangi basi wangekuwa wanamuweza. Kwani unadhani wale waganga wenyewe hawajaribiani?
Okay. Anasikia si wanaenda kwa wenzao eh.
Wakubwa wao.
Si ndio inakuwa gani?
Sasa mimi si nani?
Eh.
Mimi si mtoto. Kwa mimi anaweza mimi kunifanyia namna gani?
Ah, kwa hiyo baba. Oh, kwa hiyo baba anakufanyia fanyia kumbe.
Alhamdulillah ananifanyia.
Eh.
Kwa unacho chini ya ulimi hapo.
Kote.
Yuko full full. Ah, Sophie bwana yuko. Uzuri wa Sophie nilichompenda yuko complete.
Hatari. Iko complete.
Kila idara yani.
Yaani hatari kweli kweli.
Yaani unapokuja ndo anapokupokea na unapotaka naye ndo anataka.
Na
Nataka hivyo hivyo.
Sikiliza maneno hayo. Ehe.
Na maybe ushae kwendaga ukakuta mtu hapa karibu na anakufanyia michezo ya ajabu, maybe alivyokuambia au akwambie.
Mimi nishaona yani unajua Mi nishaona mtu wa karibu, na hii siongei kama sijui kutrendisha ama sijui kufanyaje. Mimi mtu wa karibu kabisa, mtu ambaye nilikuwa nafanyaga naye kazi Dawanjara.
Za Vix ni hivyo.
Huko kwenye movie
We.
Mkubwa.
iyo mkubwa alikuja, yani alikuja afu mimi nikamuona, nikamwambia
Eh. Live kwenye ndoto.
Herufi yake herufi.
wala sitaki masuala ya herufi.
Unong'oneze basi Sophie.
Kwa hiyo kaja ndotoni au kaja live? Tunataka tujue.
Wewe.
Au baba akakufanyia zile, anakwambia mimi mwanangu ukilala utakuwa unaona tu.
Wewe elewa tu. Wewe elewa tu kwamba alijichanganya.
We.
Au somo yule.
Nani mwenzako mimi hata mimi sielewi.
Sophie sio huyu.
Alijichanganya. Ehe, huyo huyo.
Ndio.
Maana yeye si wa kule kule. Na kwenye ile jambo naye yupo.
Hebu rudia hiyo nani kwanza ichole. Chola.
Jamani basi kamera.
Chole kwanza.
Nje ya kamera.
We.
Ndio.
Eh?
Yule.
Aha, hatari. Akakuja
Maana kwenye ile movie naye yupo, alikuwepo.
Yeye kwenye movie hata hayupo.
Kwenye movie hayupo jamani.
Hatari. Alafu kama wote mbona vile njia moja ile? Ingawa yule huyu anamwacha nyuma, yule anaenda mbele.
Ukanda huo huo.
Jamani, jamani.
Jamani kweli
Haya.
Hatari kweli kwa bado kumuona yule mtu.
lakini
Sasa si unajua tena. Yaani kwamba nikasema Yaani unaona ile interview ya Gigi masuala ya kuchukuliana nguo eh? Mimi nishaibiwaga nguo set.
Nguo?
Nilishaibiwa nguo set, yani muda wa kufanya kazi mimi nikaibiwa nguo.
We, ya ndani?
Nguo ya kuvaa kabisa.
We, na hujui hata kaichukua nani?
Na sijui nani kachukua. Lakini nilipokuja kufanya upelelezi wangu, nikaambiwa mtu fulani ndo kachukua. Nikasema
Ukamwambia sawa.
Na unaongea naye?
Kwa hiyo
Si unajua Stella anaonaga kama labda wewe hujui.
Kwa hiyo unamuenjoy tu.
Lakini mwisho wa siku alikuja kujua kwamba huyu moto niloingia hapa sio.
Sio. Sasa nia na madhumuni, kwa mfano mtu anachukua nguo yako anakuwa anafanya kitu gani?
Yaani Dawanjara watoto wa mjini wana wivu sana. Mimi nilichokuja kujua kwenye game, yani watu hawataki wenzao wakue.
Ndio.
Umenielewa eh? Akishaona kwamba mpo kwenye connection moja, basi yeye anaona kwa nini huyu yuko huku?
Utamwambia.
Kwa nini huyu yupo huku?
Ndio.
Huyu wa huko.
Nini huyu?
Kwa nini huyu? Huyu kwa nini kila kitu anakipata yeye? Ushanifa, kwa nini kila sehemu akiingia? Unajua zile mambo. Kwa nini zikuwa nyingi? Ndio hapo husda zinaanza.
Kuanzia.
Ehe.
Okay.
Lakini unadhani hapa wadada wa mjini unaona wanavaa vizuri, wanaweka nywele za gharama wazuri, lakini ndo wanga na wachawi bara. Mimi ndo ninakwambia. Yaani hao yani ndo wanga, mimi nakwambia leo.
Ndio.
Na hizo biashara zao wanazozifungua kumbe anategemea nyota za watu.
Nasema hivi, wanga bara. Wachawi.
Alafu anajifanya ushirikina wa hujui wala na wala hakupendi.
Wala hujui wapi. Watu kwenye vipochi unakwambia wengine wanatembea nao namna hii.
Zinapumua mama.
Unacheza wewe.
Vitu vinapwia tu.
Ha?
Ina hema, najua kali italipuka humo.
Utajijua wenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku wewe fanya yote utakufa.
Kabisa.
Na utaenda kujibu huko. Kwa sababu wewe
Yale alikuwa anasema na makofi jana.
yaani wewe fanya yote mwisho wa siku utakufa tu.
Kweli?
Kuchezea watoto wenzio, kuharibu watoto ili iweje? Uharibu maisha ya mtu wewe inakusaidia kitu gani?
Nashangaa.
Kwa nini usilogea kwako? Kwa nini usioge dawa zako au huyo mganga wako kama fundi kweli? Kwa nini hiyo nyota yako asitengeneze ikawa lele lele? Kwa nini kwenda kuharibu watoto wenzio?
Nyota ya mwenzio.
Na ukishangaa unachukua nyota za watu nao nyuso yenyewe hazina nuru.
Kwa nini? Nasema hivi, kwanza kilomita zimekimbia. Unajua ukishafika kwenye, ngoja nikwambie, unajua Dawanjara.
Atuchambe sasa, sema mazako.
Ngoja nikwambie, mimi sikuchambi. Unajua kuna watu wazima wengine umeona kama Dawanjara. Mimi Dawanjara wewe nakufahamu kitambo eh.
Najua.
Ehe. Kwanza upogi, yani mambo yako pembeni pembeni. Umenielewa eh? Na unajua mtu unamwangalia tu. Wewe sio mtu wa kuweka hivi.
Ndio.
Korosho FC hana, hiyo hana.
Ana, umenielewa eh? Mimi tu nilivyoona, mimi namjua.
Ndio.
Mimi mtu nikimwangalia hivi najua wewe roho yako mbaya, wewe mchoyo, wewe una wivu.
Ndio.
Uso huu umeumbwa na haya.
Unaonyesha haya.
Ndio.
Umenielewa? Kwa mimi tokea siku ya kwanza nilivyomwangalia nikamwambia basi wewe kumbe una kijicho, wewe una husda, wewe una roho mbaya,
Husda.
Roho ya korosho, roho ya kwa nini?
una roho ya korosho. Basi mimi ndio maana watoto wa mjini mimi sitaki kushughulika nao. Wewe ushaniona na nahangaika hangaika mimi na watoto wa mjini. Mimi nafanya ya kwangu.
Ila kwenye shughuli zao tu unaenda unatoka basi.
Ukinialika nitakuja.
Ukihitajika wewe, ukihitajika utaitwa.
Ukihitajika utaitwa.
Lakini usiponialika basi kama sifai kuingia kwenye shughuli yako sitaingia.
Ndio.
Kama hutaki kucheza na mimi na mimi sitaki kucheza na wewe.
Cheza na wewe hivyo hivyo.
Mambo ndo kama hayo.
Na alafu kushobokeana.
Hatari, mjumbe mzito, mjumbe mtamu kweli kweli. Kwa kumalizia tu Sophie, nasikia ndugu yangu enzi hizo kwenye boyfriend na girlfriend nasikia ushakumhudumia mwanaume wako alimnunulia jeans na t-shirt.
Sio shida zangu mimi.
Kuhudumia?
Mimi kama nimekupenda, raha sio shida jamani.
Kwa mtu unayempenda lakini.
Mbona hilo linaeleweka na linasomeka kwenye jamii? Kwani kitu cha ajabu?
Kumnunulia.
Kumhudumia mtu unayempenda.
We.
Sasa wanasema kwamba ving'asti, watu ving'ang'a.
Hamna ung'asti jamani, tueleweshane tu kitu kimoja. Kama mtu mnapendana na mwenzako hana uwezo na wewe alhamdulillah, msaidie mwenzio, mstiri mwenzio, kwa sababu atakuzika haumjui.
Unamsaidia, unamstiri. Kweli. Kwa hiyo kijinzi ulimnunulia boyfriend wako kiraba kinini pambe.
Pambe tu ilikuwa mimi kila wiki da nani napasuka.
Unamfanyia nani mwenyewe?
Kijuzi 15,000 dada, pale kishati sijui elfu ngapi.
Na yule bwana bado uko naye ushaachana?
Mimi nadumu basi.
Imeisha.
Riski imeisha.
Riski imeisha.
Aya.
Kwa sababu kuna mwingine.
Pambe tu sio shida zangu mimi.
Sasa kuna PDG lakini
Sitaki tena masuala kulealea hivi hivi nani nani.
ving'asting'asi vinanikalia sana.
Nimesha maana ngoja nikwambie na Wanjara.
Ndio.
Tabia ya ving'asti ni moja. Ving'asti ni wanaume wazuri sana. Umenielewa eh?
Ndio.
Mimi nakwambia ving'asti ni wanaume wazuri sana.
Hebu tuambie. Ndio.
Lakini tabia ya ving'asti, na leo nataka nionge na ving'asti, muache tabia ile kwamba ukishahudumiwa umependeza, yule aliyokupendezesha na anakuweka mjini unamwona hafai.
Waambie. Unamwona afai. Unaenda kwa mwingine.
Unaenda kuona ushaonekana tena na mishangazi mingine imesha kuona, wewe tena unaona kazi gani huyu?
Takataka Bombay.
Takataka
Aenda kuchukuliwa tena huko tena.
Huko anafiligiswa kachoka, anakumbuka
Na
Anakumbuka.
kumbe na mimi mda waka
kumbe kuna Sophie.
Sasa hivi unaambia tata bye.
tata ba.
Hatari. Mimi nataka uzungumze neno la mwisho kwa mashabiki zako, maana naona Bwana Jackson pale anatuambia time is makanga, makanga beriti.
Birite
Ongea mashabiki zako, mitandao ya kijamii tutakupataje, maana leo mambo yakopo ni hivi.
Mambo rere rere leo.
Mi niongee tu na mashabiki zangu kusema kwamba nawapenda sana na waendelee kunifuatilia na waache tu kusikiliza hayo maneno maneno ya watu jamani.
Ndio.
Kwa sababu watu wameumbwa tu kuharibia wenzio.
Ndio.
Ndio.
Kwa mimi waendelee tu kunifuatilia na mambo mazuri yanakuja kupitia peji yangu ya Instagram SOPHIA AMELOWA Official na TikTok.
Na wakufuatilie kupitia nini Sophie? Ndio.
Hiyo mitandao mingine situmii, mimi natumia peji mbili tu, Instagram na
Na
Na TikTok.
TikTok.
okay.
Basi sawa jamani, kwa ni wakati mzuri sana kuweza kuzungumza na SOPHIA AMELOWA na tumeloweshwa kweli kweli.
Sana. Hatari.
Ujumbe mtamu, ujumbe fulani hivi unachoma kama pasi, lakini kama ni muungwana si mtwana.
Na Tadi, kanzu yako iko salama hapo kweli, kanzu yako Shehatari, shehatari.
Iko salama. Alhamdulillah, lunjwa lunjwa.
Alhamdulillah. Bwana.
Wanjala anataka kunichokoa, mimi niko salama.
Sijakuchokoza na jamani, Tadi Official yuko salama.
Sophie amenilowesha leo. Sijui kanilowesha wapi. Sophie, unaniachaje basi hapa? Unaniacha basi hata neno lolote zuri kwangu. Kwani niambie neno lolote zuri.
Unamwambia neno zuri gani Abtadi hapo? Rais wa shoti Tanzania.
Rais wa shoti bwana, nimwambie kwamba Mungu amjalie, akupe nuru, akupe roho hiyo hiyo.
Mashallah. Amen.
Kwanza mchangamfu, hujisikii, huna roho ya korosho korosho kama watu fudenge.
Korosho FC.
Huna, mashallah, ndio maana ananenepa.
Umeona?
Ndio.
Umeelewa
Sophie, ungekupa usingo mimi wallahi ningekuoa.
Kaja hapa kwa mimi.
Mi jamani niko lele lele nioe.
We.
Kweli.
Sina mume mie.
Kwa hiyo wifi naye na natamba naye.
Na unatamba naye.
Pambe.
Haya.
Jamani, kuanzia leo wifi yenu ni SOPHIA AMELOWA. Msiniulize mimi sitaki kujua katembea ngapi. Mimi sitaki kujua makaburi.
You don't care.
I don't care.
You don't care.
Now it's time for easy to carry.
Oyo. Watu wanataka vipota hapo sasa hivi.
Vipota hapo jamani, mimi mwenyewe tukunyema hapa nikichukua huo ambush ambush mambo yako mazuri kabisa.
Unakunjana kunjana.
Tuko hapa wakati mzuri kabisa. Somo leo yuko na ndugu yetu nani hapo, kipochi na kiatu.
Kipochi leo na kiatu bwana, hebu kwanza zoom mpaka chini. Pochi na kiatu anaitwa huyu na ndugu wetu mwenye mwaka kashushu ambaye mapafyumu anapatikana Bonde
Ndio. Ndio tunanukia. Anapatikana pale Mafia na Bonde Kariakoo kabisa.
Kariakoo.
Yes, muuzaji wa perfume nzuri pamoja na viatu vya kike na vipochi kama hivyo.
Taka na vipochi kama
Yes, kwa uzuri kabisa jamani. Sisi tunakushukuru sana kwa wakati wako. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mjini FM.
Mjini FM.
Mimi naitwa Tali Official.
Mimi naitwa Rashida Wanjala. 1 mpaka 5 ndio chuo changu.
Tunakwambiaje, hatuwezi kuchinja kuku wetu kaoda firigisi.